Jibu la Niffer limezua gumzo kuhusiana na watu ambao wanamlalamikia eti kwamba jana yeye kufanya pale press alikosea sana. Kuna watu ambao wamekuwa wakiongea maneno tofauti tofauti kuwa ile press ambayo siku ya jana Niffer alifanya baada tu ya yeye kutoka gerezani ilikuwa sio sawa. Kwa nini Niffer asingeliacha kufanya hiyo press akaenda nyumbani kwanza kama ambavyo alifanya mwenzake Mika Chavala? Baada tu ya yeye kuachiwa akasema jamani, kwa sasa sina mengi ya kuzungumza, labda kwanza nikakae akili tulie, nitakuja kuzungumza. Niffer yeye alifanya presi hiyo baada tu ya yeye kuwa ametoka gerezani. Sasa kuna watu ambao wakawa wanamlaumu Niffer, lakini pia alichokizungumza kwenye ile press kuna watu ambao wakatafasiri sio, na vitu kama hivyo vingi viliongelewa. Sasa Niffer ameposti hapa video akiwa mapokezi pale nyumbani, jinsi ambavyo amepokelewa na familia yake na nini na vitu kama hivyo, na akaandika tu kwamba alhamdulillah, I missed my family back home with my wonderful people, God is good all the time.
Dada Niffer ni jasiri, jasiri, mchapa kazi mahiri, mahiri. Ah, dada Niffer ni jasiri, jasiri, mchapa kazi mahiri, mahiri. Mama Mwanaisha ni jasiri, jasiri, mchapa kazi mahiri, mahiri. Dada Niffer, dada, dada Niffer, nakupenda we dada, dada Niffer, tutakuombea we dada, dada Niffer wewe, kila la kheri we dada, dada Niffer wewe, dada Niffer we dada, dada Niffer, tunakupenda we dada, dada Niffer.
Mashallah.
Nilipowaambia watu shahe anasubiri ubwabwa wa kunielewa.
Wakati mimi nakulisha wewe, njoo.
Hakuna.
Si tayari tunayo. Njoo kidogo.
Mr. Kula.
Nataka kufanyaje sasa?
Nataka kukusnapu. Nikupige snap Musa.
Njoo Musa.
Sasa kuna shabiki hapa mmoja anajiita Donny Forever, kaja akaandika kwamba sema Niffer kuongea kwa media umetuvuruga sana, ilikupaswa unyoshe nyumbani kama Chivala. Hakuongea kitu safi kabisa. Niffer kuongea jana kwenye media umetuvuruga sana, ilikupaswa unyoshe nyumbani kama Chivala, hakuongea kitu safi kabisa. Sasa Niffer akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba kiatu ambacho hujakivaa usikizungumzie. Kiatu ambacho hujakivaa usikizungumzie. Hilo ndo lilikuwa jibu la kiutu uzima sana la kwake Niffer. Anamwambia huyu shabiki kwamba kiatu ambacho hujakivaa ndugu yangu usikizungumzie. Kiatu ambacho hujakivaa usikizungumzie. Na hapa maoni ya watu ni mengi. Huyu akamwambia Doni, we ni mjinga sana isee. Huyu anasema Niffer kabisa kabisa, kama mtu huna hicho kiatu usikizungumzie. Niffer, sisi familia yako tunashukuru upo huru, hata ingeteki nini, we don't really care as long as you are free and safe. Huyu anasema kwamba wewe nyamaza Doni, nyamaza. Huyu anasema Niffer kwa kimoja kulia. Mwingine anasema Doni, wewe unahisi aliita waandishi wa habari akaomba kuongea nao, hebu mwacheni mwenzenu apoe. Anasema we kwamba wewe hujawahi hata kucomment free Niffer. Huyu anasema Niffer jibu zuri sana. Niffer za dokta, kikubwa shikilia hapo hapo, kila la Mungu unapoliona baya Mbeleni huwa ni jema kwako, as long as ni Mungu kapanga. Achana na hawa ambao hawajui maisha yako. Mwenyezi Mungu azidi kukuongoza dada yangu. Huyu anasema Doni, unampangia nini cha kufanya sio? Huyu anasema Niffer, nyumba usioilala hujui kunguni wake. Wakuda wanahaha, una upepo kuliko wao. Doni, Niffer alitrendi huyo, kwamba Niffer alitrendi huyo Chivala sijui hakuna aliyemuongelea, na kama wako sio wengi kama wa Niffer. La pili, mama yake alimwombea msamaha mtandaoni, kwa nini wasitoe shukurani? Anakuongea anachokiona kwake kiko sawa. Niffer, mchizi uko sahihi bwana, ungenyoka home bwana, bidada sema fresh tu haina noma. Mwingine anasema kwamba Niffer usiongee tena, usiongee tena dada, we lala kipenzi, sisi tunakupenda sana. Huyu anasema kwamba Doni, umeona gari alilolipanda, uliona yule dereva, unamjua ni nani? Hakuna siti ya mbele, hukuona siti ya mbele alikaa, nani alikaa? Unalaumu, utasema hujui kwamba utalaumu, utasema hujui ulichokiona. Niffer ni wachache hawawezi kukuelewa, kusoma hawajui, basi hata picha hawaoni. Mwingine anasema kwamba Doni mwacheni jamani, hamjui aliambiwa nini au kilimkuta kipi. Mwingine anasema acha utimu, kaa kimya, kila mmoja aliumia Niffer alipokuwa jela, kama tulivyokuwa wamoja kumwombea, tusitengane kwa matusi. Ikiwa mtu kakosea ajibiwe kwa kuelezwa na sio kutukanwa. Mdomo ukufae kwa kula, kwani wewe una uchungu kuliko wengine. Huyu amemjibu huyu aliyesema, aliyemtukana huyu na kumwambia kuwa kaa kimya. Huyu anasema Niffer nimekupenda sana. Niffer tumekupambania kwa kila hali. Umekuja kama zombi, sio mwenzetu tena. Eti Niffer tumekupambania kwa kila hali, sasa umekuja kama zombi, sio mwenzetu tena. Aya, huyu akaja akasema
Dada Niffer ni jasiri, jasiri, mchapa kazi mahiri, mahiri. Ah, dada Niffer ni jasiri, jasiri, mchapa kazi mahiri, mahiri. Mama Mwanaisha ni jasiri, jasiri, mchapa kazi mahiri, mahiri. Dada Niffer, dada, dada Niffer, nakupenda we dada, dada Niffer, takuombea we dada, dada Niffer wewe, kila la kheri we dada, dada Niffer wewe, dada Niffer, dada, dada Niffer, tunakupenda we dada, dada Niffer.
Mashallah.
Nilipoambia watu shahe anasubiri ubwabwa wa kunielewa.
Unaona wakati mimi nakulisha wewe, njoo.
Hakuna.
Si tayari tunayo. Njoo kidogo.
Mr. Kula.
Nitakufanyaje wewe?
Nataka kukusnapu. Nikupige snap Musa.
Njoo Musa.